Ya Jumanne, idara ya utabiri wa hali ya hewa iliweza kuwashauri wananchi kwamba katika siku zijazo, katika majuma yajayo, tutarajie kiwango cha joto kitasalia kuwa juu kwa takriban nyuzi zaidi ya 30. Ni kiwango cha joto ambacho sio cha kawaida, na ndiposa hii leo kwenye studio tunaangazia, je, wewe mwananchi, iwapo wewe ni mzazi kwa watoto na pia kwako wewe, kwa watu walio na hali shwari ya afya, kwa wale ambao wanakabiliwa na matatizo kadhaa ya kiafya, tunafaa kuzingatia nini wakati wa kipindi hiki cha joto ili hali yetu ya kiafya isalie kuwa sawa? Karibu sana, mimi ni Agnes Gakunga. Tunaye daktari hapa kwenye studio, ni daktari anayefahamika kama Emmanuel Kiprop. Karibu sana kwenye studio.
Asante sana.
Kama nilivyoeleza kwenye utangulizi na kama jinsi tulivyo hapo tunazungumza hapo awali, kiwango cha joto kimesalia kuwa juu nyuzi 30 hata na zaidi hapa Nairobi na pia katika kaunti zingine takriban kaunti 29. Tufanyeje? Tunafaa kuzingatia nini? Wewe kama daktari unatushauri vipi?
Kwanza kabisa ningependa kusema kwamba kutembea na chupa ya maji ambapo itakusaidia kukunywa maji kwa wingi, kwa sababu joto ikiendelea kupanda na joto ikiendelea kuwa kingi, utapoteza maji mengi kupitia ngozi. So kila wakati na wakati wowote kuwa na maji, chupa ya maji ambayo itakusaidia kukukumbusha kukunywa maji. Tukiacha hayo, pia kwenda sehemu ambapo kuna baridi. Epuka na mambo ya nje. Kama una shughuli ya nje, ni vyema kukaa sehemu ya ndani mahali kuna baridi ya kutosha ama kuna ule joto ya imepunguka kidogo. Tukiacha na hayo,
Wakati unapotuambia kwamba tujaribu kuepukana na mahali ambapo kuna jua, labda mimi ni mkulima, niko shambani, nafanya kazi ya jua kali, niko mahali ambapo kwa kweli hakuna mahali pa kujikinga jua, nifanyeje?
Okay.
Ikiwapo kazi yangu inanilazimu nikuwe pale nje mahali ambapo kuna jua, nifanyeje?
So kwa wale wenye wako pale nje ambapo kuna jua, ni vyema na ni vizuri sana wao kubeba maji ya kutosha, eh? Na pia kuna zile vikingi vya dari ambao unaweza tumia kuanika mahali unafanya kazi yako. Kama we ni mtu mwenye unafanya kazi shambani, ingekuwa vyema kama ungefanya hiyo kazi jioni ama masaa yenye joto itakuwa imefanya nini, yamepungua. Kwa sababu unajua kuna ile hatari ya nini, ya upungufu wa maji mwilini na dehydration kwa kimombo.
Dehydration.
Na unaweza fanya nini, unaweza collapse, unaweza anguka, unaweza shikwa na kizunguzungu, unaweza anguka pale, na unajua kama uko pale nje na hakuna mtu mwenye anaweza kukusaidia kabisa.
Labda uko shambani ukiwa peke yako.
Unajua unaweza poteza maisha yako. So ni vyema sana wakati unafanya kazi kule nje ukuwe na kile kikingi ama utembee na mwavuli wako, eh? Itakusaidia kufanya nini? Kupunguza yale makali ya jua. Yeah.
Na kwa kawaida wataalamu wa afya hutushauri kwamba tunafaa kunywa maji glasi takriban 8 kwa siku. Kwa sasa bado tusalie kwa hiyo ama tuongeze?
Mambo hayo sasa yataleta tatanishi kidogo, lakini ni vyema kukunywa maji at least lita 2, eh? Kwa sababu unajua kukunywa maji at least lita 2 kuna yale yenye utapoteza, lakini mengine mengi yatabaki ndani ya mwili yako. So kuna ile hali ya unasikia kiu, eh? Unahisi kiu kila wakati, unajaribu usingoje mpaka uhisi kiu. Tembea na maji yako, kama hata ni lita 2. Ukisikia joto imekuwa jingi, hata kama utakunywa zaidi maji haiwezi kuua ukikunywa, eh? So kunywa maji kweli kweli, usiogope kunywa maji. Kunywa maji ile glasi 8 ilitolewa wakati hali ilikuwa nzuri. Lakini saizi venye unahisi hata usiku ukilala unatoka jasho jingi sana. So ni vyema ukunywe maji mengi. Kunywa maji kwa wingi kabisa.
Kwa hivyo tunywe maji mchana hadi usiku.
Kunywa maji mchana. Mimi napenda kuwaelezea wagonjwa, eh? Tembea na maji lita 2.
Hata wale ambao sio wagonjwa.
Hata wale ambao si wagonjwa. Tembea na maji kama lita 2. Kutoka asubuhi mpaka saa 7 ukuwa umekunywa lita 1 umemaliza.
Kutoka saa 7 mpaka jioni kuwa umekunywa lita 1, lita ile ingine moja yenye ilikuwa imebaki umemaliza. Hivyo utakuwa kabisa uko na maji ya kutosha mwilini mwako. Kumbuka pia ukipunguka maji wakati uko na dehydration, ile damu kwa mwili, ile nini inaitwa nini, pressure ya damu kwa mwili pia inashuka.
Shinikizo la damu.
Yeah. So kunywa maji kwa wingi.
Na wakati tunapokunywa haya maji wakati huu tunywe maji baridi, tunywe maji yaliyo na joto, ama ni yale ambayo unapata yako sawa?
Sasa ni yale unapata ambayo yako sawa ndio vyema. Ya, yale unapata yako sawa ndio vyema.
Kuna wale ambao pia wanapenda kunywa maji yaliyo na ladha, sprinkled water.
Okay. Aha.
So yale yatasaidia wakati huu ama wageuze sasa wanywe haya maji ya kawaida yasiyo na ladha?
Tofauti maji ni maji, eh? Ni ile tu ile sprinkle water iko na some added minerals, eh? Na inakupatia ile advantage, eh? Kwa hule mwenye anakunywa maji yenye ambayo like ile tu minerals ndio iko pale ki added advantage, but lakini yale maji, yani maji tu bora maji, ukipata maji yenye iko na ladha na yale maji yasiyo na ladha, maji ni maji kwa mwili yako. So ni vyema tu kunywa maji. Yeah.
Kuna vinywaji hivi vingine, kuna chai, unasikia labda uko na kiu lakini sitaki maji, nataka kunywa chai. Kuna maji kama sharubati, inasaidia wakati huu ama tupunguze?
So ni vyema kupunguza vitu kama sharubati, eh?
Kuna kahawa pia,
Ni vyema kupunguza hizi vitu ambayo yana sukari kwa wingi. Kumbuka maji inatembea kwa mwili kulingana na zile viini kina sodium, chumvi, na zile nini, zile sukari. Kwenye sukari itaenda ndio kwenye maji itaenda. So ni vyema kupunguza zile vitu ambavyo viko na nini, viko na sukari, viko na hizo sharubati ni vyema kupunguza. Tafadhali kama huwezi kunywa maji, nunua zile matunda zenye ziko na maji kama watermelon, eh? Kama zile thorn apples. Hizo zitakusaidia kuongeza maji kwa mwili wako.
kwa sababu kiwango chake cha sukari kiko salama.
Kiwango chake cha sukari pia kiko salama. Yeah.
Wanafunzi wako shuleni, tuwavalishe vipi?
Kupunguza mavazi.
Ama tuwasaidia pia vipi? Kwa sababu najua sasa mtoto ameondoka asubuhi, hujui shuleni itakuwaje, hujui kama labda umemwekea maji chupa kama hii, kama ataongeza mengine shuleni.
Aha. Aha. Aha.
Tuzingatie vipi? Na pia yule mwanafunzi ama yule ambaye anawaangalia wakiwa pale shuleni azingatie vipi ili kuhakikisha kwamba wale wanafunzi pia wakiwa shuleni hawaathiriki na hali hii ya hewa?
Sasa ni vyema wazazi kupunguza zile mavazi ambao wanapatia wanafunzi wao kuvaa kwenda shule. Ni vyema sana kukuwa na zile mavazi ya wakati kama huu, hata kwa wale wananchi wa kawaida, eh. Usivae nguo ambayo inakupatia joto jingi. So kuachana na hayo pia shule kukuwe na zile kufungua nini dirisha, kuhakikisha kuna ile upepo, eh? Hata kama inawezekana kukuwe na zile feni kwa madarasa, yatasaidia kufanya nini? Yatasaidia sana kwa wanafunzi kukuwa na wakati mzuri darasani. Yeah.
Kuna hawa pia watoto wadogo, sijui tuwavalishe vipi, kwa sababu najua umemwacha mtoto sasa, umemvalisha hata shati, umemvalisha sweta, labda amewekelewa hata kablanketi juu.
Aha. Okay. Aha.
Mtoto mwenyewe hawezi jieleza, anapolia hujui kama labda anahisi joto ama ikoje.
Okay.
Tuwafanyieje hawa watoto wadogo?
So watoto wadogo ni vyema kuepuka kukaa na wao. Watu wasiwache watoto wadogo, na hata wale wenye wako na zile mahitaji ya kiafya. Unajua wale watu wenye wako wameathirika kiafya, ni vyema kuwaangalia. Hata ukiona mtoto wako anakuwa na kile ki heat stroke, tuitanga heat stroke, eh? Joto kimekuwa jingi mpaka mtoto anafafaruka, eh? Ni vyema kumpeleka kwa hospitali, aende akaonekane na daktari, akaangaliwe, ni vyema. So watoto wasiachwe. Wakati kama huu mtoto huwezi jua nini itamfanyikia, kwa sababu joto kinaweza panda na mtoto mwenyewe akuwa na hali mzuri. So ile joto kikipanda kinachochea, kama mtoto alikuwa na kibaridi ama homa kwa mwili yake, inazidi, joto inazidi kwa mwili wake mpaka anaweza poteza fahamu. So ni vizuri kuangalia watoto wadogo na wale watu wenye wanahitaji, wale watu wenye wako na like wale watu wenye wanahitaji kuangaliwa kiafya. Wale wenye wako marginalized, wale Wanatakana wakuje wachukuliwe, waangaliwe vizuri, wapelekwe hospitali kama kutakuwa na nini, kama kutakuwa na mabadiliko. So ni vyema sana.
Wakati unapozungumzia kuna watoto na wale ambao labda wana mahitaji, kuna watu walio na tatizo la shinikizo la damu, kuna walio pia na maradhi ya moyo, kuna wale pia wana labda ugonjwa wa kisukari.
Aha.
Wale kwa hivi sasa ni mahitaji yapi ambayo tunafaa kuwapea ili afya yao ama hali yao ya kiafya isiathirike hata zaidi?
So kwa wale wenye wako na shinikizo la damu ni vyema sana wakuwe wanaangalia, wanaenda kwa kliniki ama hospitali pale kwenda kuangalia presha yao kwa mwili, kwenda kuangalia zile hiyo hali yao inaendelea aje kila siku. Wale wenye wako na shida ya sukari ni vyema kutilia maanani ile mawaidha yenye daktari yao wanawapatia, vyakula, kukunywa maji kwa wingi, kuepuka joto jingi. Hizo vitu zitakusaidia kuepuka zile vitu zitakuja baadaye, zile vitu zitaletwa na hiyo ugonjwa ikizidi. So ni vizuri kufanya ile kwenda kujiangalia kwa hospitali ama kliniki yenye karibu na wewe, kwenda kujiangalia kila baada ya siku. Inakusaidia sana.
Na bado hapo tukisalia kwa kuangalia labda ni watu wazima ama ni watoto, katika mavazi umetushauri kwamba haswa watoto tusiwavalishe mavazi yaliyo mazito.
Mazito.
Pia joto liko nyakati za usiku, na ikifikia majira ya saa 9 saa 10 alfajiri kuna kibaridi ambacho kinaingia kinashuhudiwa. Labda yule mtoto ulimvalisha ka vesti ambako si kazito la labda kasuruali tu hivi, unafaa kufanyaje wakati huo? Kwa sababu wakati huo kuna kibaridi kidogo ambacho kinaingia,
Wakati kuna hiyo baridi, mama like ile mambo yenye mama tunaweza muelezea ni usimwache kabisa mtoto akae bila nini.
labda ka usingizi kamili na unajua kawaida huwa wajifunike, anajitupa tu.
Usimwache mtoto kabisa vile kabisa. Ni ukweli. Ni ukweli. So kuna ile vyumba ambavyo ziko afadhali kidogo. Unajua chumba chako hiki kinakuanga afadhali kidogo kwa mambo ya joto ama baridi. So ni vyema mtoto akuwe anawekwa mahali hata kama atajifunua, ile chumba kinamkubalia joto akipunguki sana vile. Ni vyema sana.
Na sijui kama kwa hivi sasa, kwa sababu wewe ni daktari unapata wagonjwa wa aina mbalimbali kila uchao. Kipindi hiki labda kuna wagonjwa ambao wanaletwa pale hospitalini, labda ni watoto ama ni watu wazima ambao wameathirika kutokana na hali ya hewa ya sasa.
Kuna watu wengi sana, kwanza shinikizo la damu ambapo mtu ametoka nyumbani akuwa anajua, akuwa amejipanga vizuri. Amekuja tu hali yake ya kawaida, mtu ana shida ya damu, amekuja kwa hali yake ya kawaida. Wakati unaenda kumchunguza unapata ile shinikizo la damu limeshuka. So unapata akona hypotension. Unamwambia, tunamwelezea aongeze, ajaribu kukunywa maji kwa wingi. Watu wengi sana saizi hiyo hypotension ndio inawapata watu wengi sana.
Na labda kuna zile dalili ambazo nikiona labda ni kwangu mimi ama ni kwa yule ambaye labda tunaishi naye ama labda pia hata kwa mtoto, nikiona nijua kwamba huyu ni kutokana na hili joto. Ni dalili zipi ambazo nikiziona labda ni kwangu nikizihisi ama nikiziona kwa wale jamaa ninaoishi nao ama labda kwa watoto, nitajua kwamba kwa kweli hili ni joto?
So kuna ile ukavu, mtoto anashinda anakikuelezea anahisi kiu, anahisi kiu. Ngozi pia. Ngozi, unaona ngozi ya mtoto yako inaendelea kuisha ile unyepesi wake. Kuna ile mtoto inakaa kama imekauka.
Inakaa ni kama imekauka.
Kuna ile mtoto ajielewi vizuri. Unaona mtoto ni kama amezubaa, unaona mtoto ni kama amekaa ajielewi vizuri. Hizo ni zile dalili zinaonesha kwamba huyu mtoto anastahili aongezewe nini? Anastahili aongezewe maji. Anastahili apatiwe maji. Na mtoto, usimwache mtoto peke yake, kila wakati muangalie mtoto wako.
Na kuna vyakula maalum ambavyo tunafaa tunavikula wakati huu, ama ni vyakula vipi ambavyo pia vitatusaidia kukabiliana na hali ilivyo ya sasa ya anga? Ni vyakula vipi ambavyo vitatusaidia hata kuongeza kiwango cha maji mwilini?
Na ni vipi ambavyo pia tunafaa kuepukana navyo?
So kwa ujumla vyakula ambavyo vinabeba maji kwa wingi, matunda. Hizi matunda zinabeba maji kwa wingi. Hizo ndio vyakula vyenye vitakusaidia. Vitakusaidia pakubwa sana. Kwa ile chakula inatakana uepukane nayo ni hizi chakula ziko na sukari kwa wingi. Hizi sweeteners, epukana nazo. Yeah.
Na tukizungumzia swala la saratani, kuna saratani ya ngozi. Je, huwa visa vinaongezeka wakati wa jua, ama kuna vile jua kama hili linaweza pia kuongezeka kwa visa kama hivyo?
Kumbuka saratani ya ngozi mara mingi jua, mihale ya jua ndo inaleta saratani ya ngozi. UV rays zinaleta, ndio inachangia pakubwa sana kwa saratani ya ngozi. So wakati kama huu ambapo jua ni kali, wale watu ambao ngozi zao ni nyepesi zaidi, wako na wako na chance kubwa ya kufanya nini?
Wako kwenye hatari kubwa.
Wako kwenye hatari kubwa ya kufanya nini? Ya kupata ile saratani ya ngozi. So kutembea na ile sunscreens, zile mafuta ambazo ukijipaka itapunguza yale makali ya zile miale za jua, itakusaidia sana.
Na wakati unaposema kuna wale wananchi labda wana ngozi nyepesi, mtazamaji labda hajaelewa unamaanisha nini, ningetaka ufafanue hata zaidi, ni mtu wa aina gani?
Oh. So mtu ambaye ana ile ngozi nyepesi ni mtu ambaye ametumia zile vipodozi, zile zinapunguza ngozi wako, zile zinatoa rangi,
Zinaathiri.
zinaathiri ngozi wako. So inapunguza ule uzito wa ngozi wako kufanya nini? Kuchunga yale makali ya jua. So wale wenye wanatumia hizo vipodozi wajaribu kupaka zile sunscreens.
Unapozungumzia vipodozi umetuguza wengi wetu, so tuachane na vipodozi kipindi hiki, ama unamaanisha nini?
Sikuelezi kwamba uachane na vipodozi, lakini unajua wakati huu ni vyema kuepuka jua. Ni vyema kuepuka jua. Kama unaweza fanya kazi mahali ambapo jua haikupati direct, haikupati, ni vizuri sana kukaa mahali ambapo hakuna jua. Yeah.
Haya, kuna swala pia lingine ambalo tulikuwa tumezungumzia kuhusiana na mavazi. Kuna nyakati za usiku na nyakati za mchana kwa mtoto na pia kwa mtu mzima. Tukiangazia hapa kwa mtoto, huyu mtoto hawezi kujieleza nyakati za usiku, analala mwenyewe hata anajisahau. Ni hatari gani kubwa kumvalisha zaidi ama kumvalisha nguo nyepesi hata wakati kibaridi kinapoingia? Ako salama wapi? Ako angalau wapi?
Ni vyema wakati mtoto wako ako na athari wakati atavalishwa, atakosa kuvalishwa vizuri, eh? Lakini nikisema asivalishwe sana, eh? Mvalishe nguo ambayo itamchunga wakati baridi inaweza kuja, but haitampatia ile joto jingi, eh? Kuna zile light sweaters, zile sweta nyepesi, eh? Kuna zile longi nyepesi, ambapo unaweza valisha mtoto wako, itamchunga wakati kuna kibaridi, na tena pia haitampatia kile joto jingi. Unaeleza? Hivyo.
Na sasa wakati wakiwa shuleni kwa sababu wakati joto jingi linakuwa ni kutoka mwendo wa saa 6 hivi hadi saa 9. Wakati pia wanapo hata ingia kwenye mabasi ya kwenda shuleni, madirisha wafungue. Hatari iko wapi iwapo huyu mtoto hakuwa labda hata, kwa sababu kuna wengine hata hawatembei, hawatumii magari, wako kule maeneo ya vijijini, mashambani, wanatembea mwendo mrefu. Hawa tutaweza kuwasaidia vipi?
Kwa wale wenye wanatembea kwa miguu, kwa wale wenye wanatembea muda mrefu, ni vyema sana kuangalia hali yako ya mali uko. Ukiona jua bado ni kali, epuka kwenda nje. Kama inakupasa tembea na ile kimwavuli, kama inakupasa kwenda. Lakini unaweza ngoja masaa ya songe songe, at least jua ishuke itue, so ndio ujipeleke nyumbani.
Mm-hmm.
Na bado kuna vumbi kwa sababu wakati kuna joto linaambatana pia na vumbi.
Aha. Ukweli.
Vumbi liko karibu kila mahali.
Ukweli.
Ehe.
Kwa kuhusiana na mambo ya vumbi, vumbi kitakupatia shida ya kifua. Ha? Kile kuvuta vumbi wakati unatembea, wakati una move about, unafanya kazi zako, ile vumbi ukivuta inakupatia shida ya kifua. So kwa wale wenye wako na shida ya asthma, kwa wale wenye wako na shida ya allergies, ni vyema kuvalia barakoa zao kuepukana na ile vumbi. Eh? Ni vyema sana.
Sasa tukivalia barakoa na joto liko hivi, tutaweza kupumua kweli? Si itazidisha joto?
Barakoa.